Naamini unapata muda wa kusikiliza vijana wapya wapya hawa leo. Ningependa sana kusikia na labda kama kuna mtu unapenda sana kazi zake, vijana wa leo wa miaka 5, 2, 3 iliyopita, nani ambaye unaona ana bright future?
Nadhani kuna vijana wengi napenda kazi zao.
Yeah.
Na huyu nani, Ray Vanny,
Yeah.
kuna kitu anapoandika wimbo you will know, utajua tu that is Ray.
Mm.
Unaona ana kitu chake. Right now sijajua wapi anakoelekea, kwa sababu of course unapokuwa na Simba, Simba ni Simba, Diamond ni Diamond. So either you're gonna be overshadowed or you have mtaenda sambamba, ambayo ni vigumu.
Yeah. Okay.
Na naelewa, I've seen my band members hawezi kwenda sambamba na mimi. Mimi ni mimi, you know?
Yes. Mm.
Which is, you know, lakini huyo ni kijana ambaye is very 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 talented. Kwa mimi kama nikiangalia kwa waandishi, is very talented. Unaona? Na nani mwingine nadhani alikuwa Mbosso.
Yeah.
Yes. And then nimekuja kwa kina dada, nadhani huyu dogo sasa hivi nimekuwa nikisikiliza naye kazi zake na nyingine tumekuwa tunajaribu kuzipiga kwenye clubs, Zuchu.
Yeah.
So nadhani kwa kusema ukweli, nani kama Wasafi wamejitahidi on that ya kutafuta vile vipaji ambavyo there is something unique one. So kwa hiyo nikiona kitu ambacho kimetokea kuna najaribu kusikiliza nione what is this.
Yeah.
Unaona? But kwa mtazamo wangu Ray has something more to offer.
Mm.
He has a lot to offer. Unaona?
Okay.
He has, sasa hivi sijajua kama ameachia kazi mpya, sijaona, lakini
Ana album mpya. I think kama unapenda kazi zake you should listen to that.
then I'll have to listen to that. Hiyo ni kwamba kwa sasa hivi siwezi kudanganya tumesikiza, no.
Yeah, yeah. Yeah.
Lakini I'll have to listen kwa sababu I really love what he does.
Mm-hmm.
Unaona?
Yeah.
Na mtu mwingine nadhani ambaye alikuja kunisurprise baadaye ni Harmonize. Alikuja with something, anakuja all the time, akawa anakuja na kitu tofauti, leo anakuja hivi, anakuja na angle hii, and I was like, wait a minute.
Mm.
You know? This guy has something good going on. Unaona?
Yeah.
Vijana wote, I think there's something beautiful going on in Bongo. Ukiachana na matusi ambayo najua wengi wameshindwa kuyakwepa, but there is something beautiful going on.
Yeah.
Unaona?
Okay. Yeah.
Mimi napenda kujiona kama kaka mkubwa at the end of the day. Unaona?
Absolutely. Yeah.
We paved a way.
Mm.
We paved the way. It's been a hard one. Ukiangalia kuanzia kwenye Mr. Sugu, Professor J, Mwana FA, angalia AY, mimi, sijui Mike T, tuende akina Afande Sele, au tuende East Coast, yani tuseme GK nani. We paved the way. Some nature, eh? We paved the way. Hicho naweza kusema, na utake usitake, wewe msanii wa sasa hivi ambaye ni mchanga, kwamba hautupi heshima yetu au you don't understand who we are.
Mm.
You need to understand where you come from, kujua wapi unakoelekea.
Unakokwenda. Yeah.
We paved the way. Tumepitia magumu sana ili kugombania kila ambacho sasa hivi kipo sasa hivi, ili kwamba wasanii waweze kulipwa vizuri. Nini? Sisi tulikuwa tunapiga kelele kila wakati. Eh? Tunapiga kelele, tunajua no, we are not going to, tunataka hivi. So at the end of the day mimi najiona as a big brother. So nikiona msanii yupo anafanya kitu kizuri, I'm always seated there, nakaa kimya. Wengi wanasema mbona hufanyi featuring sijui na watu. Hata jana had an interview usiku.
Mm.
Kanaambia my featurings haziji kirahisi. Sio kwamba eti I'm the best artist out there. No. Ndio lazima I need to get to understand you. I need to understand you on a personal level. Kama our energy does not link, kama hatuna ile click mimi na wewe tunapoongea leo, pap, Sky, mambo vipi?
Mm.
Kuna watu ambao wanakuja kufanya nataka interview na wewe, but it's the way how you approach me, your attitude puts me off, naweza kuambia no.
Yeah.
Unaona? Ingawa mwingine anaweza it's unprofessional, it's not unprofessional. Sometimes there's some energy you don't want to entertain.
Sure.
Unaona? But also mengine ni kwamba labda hatujaweza kukaa na wasanii, unapokuja na kuwa busy na wao wako busy. Unaona? Na wengine hawaelewi swala la muda. Hata kama kuomba leo katufanye nani featuring, unamwambia muda fulani, anatokea muda fulani.
Mm.
Na huo time is money, time is everything. But huwa ningependa kufanya at least some work now, some of the artists.
Yeah.
Ila nilichokuwa nataka kusema ni I love to see them doing whatever they are doing and they're doing it. Kinachoniumiza tu ni kuona huu ushabiki ambao umekuja na ugomvi ambao unakuwepo, alafu mengi unajikuta ni kwamba mashabiki wengi actually wanashadidia haya mambo sana, eh?
Sana, sana.
Yani wana create a bigger gap than ambayo sisi wasanii tunakuwa nayo actually.
Yeah.
Eh? Mimi na wewe tunaweza kuwa hapa, yani watu wanafikiri mimi na wewe tuongee. Kumbe sisi tunapokaa huko pembeni tunapata lunch pamoja, tuna simu hata tunapigiana. Lakini sawa, wengine it's a public city stand, lakini sasa imekuja mpaka inakuja inakuwa kwa sababu mashabiki wanasahau kitu kimoja. Maneno yenu ambayo mnaweka kwenye mitandao na kutukalia sisi, nafikiri si niseme sijui kutufunua au kufanya nini, it does a lot of damage than you think.
Yeah.
Inafanya damage kubwa kwa mtu ambaye sio kama hana kichwa kigumu. Mimi naweza kujihesabu kama one of the hard strong headed guys. Useme nini, uniambie nini, unitukane, I'll look a smile kwa sababu mimi I know that's what I signed for. Yani nilivyokuwa when I decided kwamba I'm going to be an artist.
Yeah.
Sasa kuna vijana wetu wengine mpaka wanaishia kwenye madawa, wengine mpaka yani they lose their life kwa sababu you contribute. Kuna media ina contribute kwa kuwasakama, lakini we have our fans wenyewe ambao they put us up, alafu hao wenyewe ndio they're busy wanakukalia kwenye media things.
Kushusha.
Sasa kuna wengine they cannot handle that, wanakaa angalia walivyoniambia, angalia wanavyosema hivi, so it creates a lot of pain, unaona.
Yeah.
But pia wasanii, najua sasa hivi kuna makundi, naona kuna Wasafi, kuna Kiba, kuna nani, kuna Harmonize na wenyewe, kila mtu anagombana na mwenzake. But at the end of the day I'm like, guys, mmekuja mtatoka. Sasa what is it that you're teaching the coming generation? Mnawafundisha nini wale wanaokuja chini, wanaoangalia? Eh? Tunatakiwa tuwe na something to give to the young generation. Eh? Ndio maana unajikuta kwamba hata kuendelea kwa sanaa yetu itakuwa ni ngumu kama hivi ndio tunavyoenda every day. Bongo Flava kuendelea kufika sehemu itakuwa ni ngumu kwa sababu kila siku wenyewe tunagawanyika. Eh? Naweza kusema I'm the only guy labda nayeweza kuja nikatembea kwa kila kundi ambayo hawaelewani na nikakaribishwa kila kundi.
Kabisa. Kabisa.
Na it has been the same hata Uganda, Chameleone miaka ile aongee sijui na nani, Bebe Cool aongee na huyu, unaulizwa sasa kwa nini umeenda kumuona nani mshikaji, kwa nini? Ambia kwa nini, why shouldn't I?
Yeah.
Nikukuta juzi bro, tulikuwa na huko kwenye miro, ulikuwa na huyu. Ambia yeah, they are my brothers.
Yes.
Mimi wewe kama huelewani na yule hayanihusu, mimi na wewe tunaelewana.
Yeah, kweli.
So do not msinete kwenye rango zenu. Unaona? Kwa sababu tunapokuwa na hivi vitu vinaendelea hivi hivi, tunaharibu nani yetu. Inazidi kuharibika tu, especially Bongo Flava kwa sababu haijawa defined very well. Ilikuwa defined then the days of the Sugu kwanza unit nani walikokuja X-Blasters nani, they created something. Miaka hiyo ilikuwa ni kwamba you understand this is Bongo Flava. Ikaja tumekuja tumeingia miaka iliyokuja kitu kikaanza kusambaratika, hapo ndio tukaanza kupata influence ambazo hatuzielewi, mara ndio tunakopi hicho kitu. Sasa if we want to go back kuwa kwamba we have a strong brand, we need to unite. Na kuunite inatuhitaji hao wasanii wote wakubwa ambao wanagombana, they wanangatana all the time, they need to sit on the same table.
Yeah.
Wanasema bwana, tunaenda wapi jamani na hii kitu yetu? Eh? Ni kitu gani ambacho sisi tunacho sisi unique as us? Eh? But at the end of the day there is a lot and I love all what I hear. Ukiachana na vitu ambavyo sometimes kuna wale ambao ni copycats na wengine matusi zaidi, wanafikiri kwamba nikiimba leo hii kazi ya tusi itatoka tu. Yes, alafu ni kwamba it goes kwa sababu unajua mtandao sasa hivi una support sana. Hata kama utapata airplay sometimes unajikuta mtandao kazi ikienda video mara na maviews mamilioni mangapi nini. So but at the end of the day I do have respect for all you guys, unaona?
Yeah.
I do have respect for all of them.
Sawa sawa.
Well, nimefurahi sana umeongea kama kaka, and hicho kilikuwa ni cha muhimu sana kwa sababu umetembea, umeona mengi, umeshuhudia mengi. Neno lako lina thamani kubwa sana Mad Ice,
Nashukuru bro.
au sio? Well, so tunasubiria tu sasa hiyo video, and kama una la mwisho kuambia watu wako, ningependa uambie chochote.
Mimi la kusema sijui, kuna mengi bado, kuna mengi ya kusema, especially kwa kuelekeza nani ndugu zetu Wa vijana ambao wanakuja. Nadhani message to you guys, be you. Unaona? Uwe wewe unapoanza leo, sawa, I can be your inspiration, kwamba kuna watu wanakuambia mimi nataka kuwa kama wewe. Nikamwambia, no, don't be like me, be better than me. Eh? Let me inspire you, but be better than me. Work to be better than me. Eh? Work to be better than me. Lakini nini kitakacho kufanya uwe better than me? Sio kunikopi mimi. Wewe unaanza kupitia pale pale ambapo umepitia, unaanza kucopy to someone, you will not be better. Nitakuwa na kuzima kwa sababu kila mtu anakuwa na huyu sana muiga huyu, then unabaki to be in my shadow always. Na nimeona kazi nyingi zinatoka, mtu anataka kuimba kama Kiba, mtu anataka kuimba kama Diamond. I'm like, there's already Diamond, there is already Kiba, so why do you want to sing like them? Eh? Una uwezo wa kufanya wewe kitu cha kwako wewe mwenyewe na kikakubalika. So jiamini, eh? Na jitahidi wewe kujifunza something more all the time. Eh? Jiamini na kile ulichonacho na jitahidi think out of the box, useme sasa huyu alipita hapa kapita, yes, mimi nipite wapi? Eh? Lakini ile copy tutakuwa na copycats wengi ambao wanaishia katikati hapo na hawaendi sehemu yoyote. Sio kwamba hawana kipaji, no, they do, lakini ni kwamba wamechukua the wrong way. Njia ambayo wamechukua ni mbovu. So jitahidini kuwa tofauti kidogo na wale ambao wapo na sisi ambao tupo. Let us be your inspiration. Ukisikiliza leo, ukanisikiliza mimi, ukamsikiliza Diamond, ukamsikiliza Alikiba, ukamsikiliza Harmonize, sasa mimi napenda hiki. Nini kinachomfanya umpende sasa? Then from there nawe tafuta ni kitu gani ambacho unafikiri watu watapenda. Ukiandika wimbo, andika kama msanii, lakini fikiria kama msikilizaji. That is the only key mara nyingi, kwamba andika kama msanii lakini fikiria kama msikilizaji. When you're doing that, kwamba je, ningekuwa msikilizaji nitaweza kusikiliza huu wimbo, nitapenda kitu gani kwenye huu wimbo? Then you will start writing better. Criticize your work. Eh? Usipende sana kazi yako. Kuna vijana wengi nimependa, I mean, nimekutana nao Sky. Every day napokuwa Bongo, utaitwa hapa kaka na kuomba uje niangalie kwa studio uone kama hii kazi yangu iko vipi, naomba uisikize, naomba unisaidie hapa hivi. Lakini unapoanza kumkosoa tu, oh, yo, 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 the defense, yani ule ukuta unaopanda haraka haraka. Bro, hapa mimi naona kazi yangu iko poa sana, mimi hapa unaona nimsikika kama, so unaona hapa kama hivi, ina sound hapa kama Omi hapa Dimpoz hapa walipopiga. Mimi na mimi ndio hivyo. Naambia, yeah, what you're explaining is a copycat of Dimpoz au a copycat of Diamond. What is you? Eh? Kwa hiyo mtu anakuwa inakuwa ni ngumu yeye kuona makosa yake kwa sababu anapenda kile kitu alichokiandika hapa hapa mimi. So tujifunze kujikosoa. That is the thing ambayo itatufanya sisi kuweza kuandika na kufanya vizuri zaidi. Mengine yatakuja tu at the end of the day. Lakini tujifunze kujikosoa na tujifunze kuchukua njia tofauti na kile ambacho kipo.
Oh yeah.
Eh? Tujitahidi sana na tuandike vitu jamani ambavyo ni vya maana. Matusi sawa kama yanawafanyia hela au ya sijui nini. But at the end of the day, is that where we want to be? Tunataka tukae tu miaka inayokuja kwamba kazi zetu zote zinasikika zinawekwa blip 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 kila sehemu. Eh?
Hapana.
Haisaidii.
Yeah.
Hatuendi sehemu yoyote. So kwa hiyo mimi ningeomba tu tufanye mabadiliko kidogo kidogo na tuungane ili tuweze kuendelea. Watu wanakaa wanasema COSOTA si hatufanyii hivi, sijui government haifanyi hivi. Hata kama mimi ningekuwa nimekaa in the government, naona mnakulana every day hivi na hivi, mnangatana huku na huku, I'll be like, why should I help you? Kwa sababu nyinyi wenyewe mnanionyesha kwamba hamuelewani na hamtaki maendeleo. Eh? So tunapokaa as wasanii au mtakapokaa mkaelewana, eh? That will lead to something bigger. Mheshimiwa Rais ataweza kusema, vijana hao, vijana wako elekea. Na ni kweli, sio kwamba hasupport, he supports our art. Eh? Anapenda kazi zetu. Eh? My ministers, they all love our work, na wameshajua kwamba hii ni sehemu ya kipato kinaweza kuingizia nchi TRA wanaweza kupata nani nzuri. Lakini watawezaje kustructure vitu ambavyo watu wenyewe yani kwamba hatuna mwelekeo, tunakuwa tuko hivi yani hatueleweki, ni kama gari ambayo steering wheel nani center bolt imekatika na ikawa kwa half steering sijui yani we have problems ambazo sisi tunatakiwa turekebishe wenyewe kama wasanii.
Lakini hili ni swala ambalo nitakuwa kwa wasanii wakubwa ambao sasa hivi kuliangalia, na wasanii wanaokuja, vijana nyie mnaokuja, muangalie sehemu ambayo inapokuwa, muelewe kwamba mshikamano, muungamano ni kitu muhimu sana, kinaweza kuwapa nguvu zaidi kuweza kuaffect kinachoendelea in the government, na the government kuwaelewa na kupitisha everything kinachohitajika na COSOTA kufanya kazi yake inapotakiwa kufanya na BASATA. Unaona? But mtakapoendelea hivi hivi kungatana kila siku, it's not gonna help. Itapita miaka, nothing ya ambayo itakuwepo iko achieved. Lakini ukiangalia these watu wanakuambia ona Marekani bwana, Ulaya wanavyofanya. Those guys wanaongea lugha moja when they come on the same table. Kwa sababu unajua hii inatunufaisha sisi wote. Sio mara huyu anaongea hivi, huyu mwingine anaruka anaenda huku ne. Unaona? I see it every day hapa. Unaona? So kwa hiyo tujitahidi kufanya hivyo. Sasa to my fans, nawashukuruni sana for your support na medias nyingi ambazo zipo, all kinds of medias. Unajua ni after being almost hivi ni mwaka 18, ukiwa bado unapewa heshima yako na wanakusupport, that's a big thing.
Kweli, kweli.
Kuna wenzetu wamekuja na sasa hivi mpaka sasa hivi wanalia hata hela ya ugali hana. Na ni msanii, alikuwa msanii mkubwa. Lakini akitoa kazi haiendi popote, anakuambia bro, kazi yangu haiwezi kwenda popote. So kwa hiyo mimi nashukuru kwamba the media still gives me the support and respect that I deserve. Nawashukuruni sana kwa support yenu, na fans mmefanya ni makubwa, kwa sababu mara nyingi wengi wanasema ameacha labda mziki. It's me, nimekuwa na let down kwamba naachia kazi moja huyo naishia nakaa kimya.
Yeah.
Unaona? Yeah. But this year nataka kubadilisha kwamba at least mimi mnasikia. Sitotoa kila mwezi jamani, siwaahidi kufanya hicho kitu sitofanya. No. But at least najitahidi nifanye kama kazi mbili tatu kwa mwaka zitoke mwe mnasikia. Kwa sababu najua mnapenda kazi zangu na mnanisupport over and over. So kwa hiyo I love you so much. Na endeleeni hivyo. Sasa hivi tuishike sina hadi video itakapokuja. Information kutoka kwangu huwa rahisi sana. Instagram unanipata Mad Ice Official, unakuwa unanipata pale, na Facebook pia Mad Ice Official. Tukienda Twitter ni Mad Ice Official. Sasa mi nadhani hayo ndio yangu, labda kwenye hayo mambo, kwenye mambo ya ushauri. But kwa yule ambaye anaangalia leo Sky akaona amekwazika na kile nilichosema, atanisamehe.
Okay.
Unaona, hatujakamilika, but always huwa nasema nalo lisema kutokea kwenye upande mzuri, sio kwamba nasema kwa roho mbaya, no.
Okay.
Lote ambalo nasema nalisema kwa sababu najua kuna manufaa fulani kwenye, especially kwenye swala la point out kwenye Bongo Flava industry yetu. Nimeshaona yaliyotokea, yaliyo tuliyopitia na tunakoelekea still, kwa sababu you see the pattern. Na kama pattern tunaendelea nayo ile ile tu, we are not making any progress. We will not make progress. Progress yetu itakuwa kwenye quality. Yes, we have good quality. Tuna audio good quality, video good qualities, but that's not the progress we are looking for at the end of the day. We are looking for sustainability, kwamba msanii anaweza kusimama akaenda bank akasema mimi ni msanii naomba mkopo, akasema yes, tutakupa mkopo. Unaangalia leo kazi yake ikipigwa, hata kama hajaachia kazi kwa miaka miwili, anapata miraba yake, yani kwamba anaingiza.
Yeah.
Hayo ndio maendeleo tunayotaka. Unaona? Leo msanii kwamba sio akulialia tu wakati ana kazi zake zinapigwa all the time. Eh? Our brands to be respected. So kwa hiyo tuangalie, tusiangalie, tusikimbie tu hela ambayo imekuja leo tu, umepiga show hapa kwa sababu you have number one hit, ukipiga show zikishaisha umeenda. Unaona? So kama mtu anakuwa anakwazika na yangu, mimi ukweli nitakuwa nitaendelea kusema jamani, always you want to hear the truth, ask Mad Ice.
Yeah.
Nimependa hiyo kwamba unataka kusikia kweli basi muulize Mad Ice. I see Mad Ice
Kwa sababu sijui kudanganya ndugu yangu, nitakwambia mimi ninachokiona na ambacho nahisi ni sawa.
Okay.
Unaponiuliza kaka na uwezo wa kuimba, nitakwambia yes or no.
Yeah.
tutakukodisha siku moja bana kwenye BSS uwe guest judge, uje waambie ukweli vijana.
Inapendeza. I've been a judge hapa like 2013 nilikuwa judge kwenye Helsinki City kwenye singing competition, but it was one of the biggest singing competitions.
Oh.
I was a judge. Lakini waliniomba, it was like 4-5 years waliniomba niwe judge. Nikamwambia I will not come to be your judge mpaka iwe interactive, kwamba na uwezo wa kumwambia msanii exactly nampa feedback hapa hapo.
Oh yeah. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nafanyia uchunguzi Hilo shindano lilipoanza na nini, nikamwambia jamani, wasanii wanapotoka hapa wajui kwa nini wamekatazwa kuendelea mbele.
Mm.
Hainifurahishi. So you want me to be a judge, I'll only be a judge when it's interactive. Na huo mwaka wa tano ilipofika kwa interactive, wakaniambia we need you as a judge.
Okay.
Nikaenda. So I like to do that, but also on top of that, it was a good experience because you give nani workshops kwa wasanii.
Mm.
You get to see those things grow mpaka pale wanapotakiwa kwenda, unaona.
Okay.
So it's a good thing. BSS, it's a wonderful thing. Namwona Master, eh? So I love Master ni mshikaji wangu, so kwa hiyo I respect him and I love to see what he's doing.
Yeah.
Na big up also to Madam Rita kwa kitu ambacho anafanya na all those guys ambao wanakuwa nani involved. So someday hopefully kama nitakuwa na muda, I would love to be part of that kwa sababu I do believe there is a lot of talent to raise, yani vijana ambao wanatakiwa wanafaidika kutokana na sisi, akipitia kwenye mikono yako kwamba kuna kitu hata kama hatakuwa mshindi, but there is a lot of things ambavyo atavipata.
Yeah. Okay. Mm. Okay. Okay.
Well, Mad Ice, nashukuru sana, nimefurahi sana tume catch up and hopefully next time tutaongea mengine mengi sana, maana naamini kuna story nyingi sana za kuvutia ulipokuwa Tanzania enzi za Baby Girl, Wanadamu na nyingine. Ningependa sana kusikia hizo story, hizo golden stories za Mad Ice. Next time we'll do that.
Tutazidi inshallah.
Basi nikutakie mchana mwema kaka.
All right bro, na wewe pia huko na Mad Love, asante sana.
Asante sana. Thank you, bro.